Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Walhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haqq bil haqq wa la hadika ila siratika mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fada wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu na kiongozi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa leo ni siku ya Ijumaa, tukiendelea na tafsir ya Qur'an na tumefikia kwenye sura tumefikia kwa leo ni Suratu Nasr. Hatukuimaliza Juma iliyopita, Ijumaa iliyopita, na inshallah leo Mwenyezi Mungu atuwafikie tuimalize ili tuingie kwenye Suratul Kafirun. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia Suratu Nasr. Ni sura ambayo ina majina mengi, jina zaidi ya moja. Inaitwa Suratu Nasr, inaitwa Suratul Fatih, inaitwa Suratu Tawdi'. Ndiyo, ndani ya Qur'ani kuna sura yenye inaitwa katika ile jina Suratul Fatih. Na baadhi ya ulama wanasema huenda suratu hii Fatih, huenda ile Suratul Fatih yenye iko ndani ya Qur'an huenda ni Fatih al-Kubra, na hii ikaja ni Fatih Sughra, hii Suratu Nasr. Wanachuoni wanasema hivyo. Na Suratu Nasr, ndugu zangu Waislamu, ilikuja ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbashiria mtume wake, maswahaba na waumini. Hivyo hivyo ilikuja kutaabiria au kujulisha kukurubia kuondoka au kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa karibu. Ndio sababu ya kuteremsha Suratu Nasr. Na Suratu Nasr, ndugu zangu Waislamu, ni sura iliyoteremuka ya mwisho. Sura iliyoteremuka ya mwisho. Na tukasema sura iliyoteremuka ya mwisho hatujamaanisha kama ni aya ya mwisho. La, baada ya Suratu Nasr kuliteremuka aya mwisho kuteremuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na baadhi ya ulama wakasema sura aya ya mwisho kuteremuka ni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hizi aya ndio wanachuoni wanasema ndio aya za mwisho ya wahi, aya za mwisho za Qur'ani kuteremuka. Na tukasema Suratu Nasr ni sura ya mwisho, yamaanisha nini? Tukasema Suratu Nasr ni sura ya mwisho kuteremuka, sura iliyoteremuka kiukamilifu, sura nzima iliyoteremuka kiukamilifu. Tunayo mfano wa Suratu Tauba. Suratu Tauba iliteremuka sura kamili. Hivyo hivyo tunayo hii Suratu Nasr. Sura iliyoteremuka ya mwisho kamili, sura nzima kamili ni Suratu Nasr. Idha jaa, na tukazungumzia Suratu Nasr, huenda wengine kwenye majina huwa hawajue sura, lakini ukamsomea ndio anajua ni suratu. Tunajua idha jaa nasrullahi wal fath. Hii ndio inaitwa Suratu Nasr. Ni moja ya sura, ni moja za sura zilikuja kumpoza, kumupumbaza ama kumsulaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akinyanyaswa. Hizi ni katika baadhi ya sura zilikuja za kumupoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyopitia kutokana na makufar na mushirikina ya Makuraish. Tulianza sura kufasiri Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Tulishia hapo juma iliyopita. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Basi na pindi utakapowaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi nini natakikana? E Muhammad, umusabihi Mola wako na kumshukuru Mola wako na kumuomba msamaha na kufanya istighfari kwa wingi na kutomba toba na kutubia na kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kukubali, ni mwingi wa kukubali toba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza ni kukithirisha, kithirisha kumusabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kithirisha kustighfar. Hizi zote ni milango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufungulia. Siri ziko ndani ya tasbih, kumsabihi Mwenyezi Mungu ni siri nyingi sana. Siri ziko nyingi katika istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kutubu kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Pia wanachuoni wanasema ukitaka jambo lote la khair, si wewe kithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufunguo uliokuwa mkubwa ni istighfar. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anampatia victoire, anampatia kila kitu, lakini anamwambia nini baada ya kuona ile mambo ya khairi zote? Yani natufundisha nini hapa? Kila ukiambrase mambo ya khairi lazima urudi istighfar, kumtubu, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kila ukiomba mambo, ukiona jambo yote mbaya, rudi kwa Mwenyezi Mungu na kutaka msamaha kwa wingi. Hii ni funguo iliyokuwa ya kheri zaidi. Hii sura, Suratu Nasr, baada ya kuteremuka Suratu Nasr, maswahaba wanasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hakuishi tena muda mrefu. Baadhi yao wanasema aliishi siku 60 peke yake, wengine wakasema siku 80, wengine zaidi ya hapo. Alhasil au mafuhumu ya yote ni kuonesha kama mtume baada ya kuteremuka hii sura, Suratu Nasr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuishi muda mrefu. Katika mariwaya Umu Salama, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema baada ya kuteremuka hii Suratu Nasr, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haende, harudi, hainuke, haikae, hafai harakati yoyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufanya nini? Aka subhanaka Allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Yani mtume akizidisha, na ni dua muhimu sana. Ukiona majilisi nyingi ya wanachuoni, kila wakimaliza majilisi yao au wakimaliza darsa, mara nyingi wanatumia hii, na sio lazima kwenye darsa peke yake, waweza kutumia wakati wote. Ni dua muhimu sana yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mtume na maswahaba zake na sisi wote kwa jumla. Yani Umm Salama anasema mtume alikuwa akikithirisha kumsabih Mwenyezi Mungu, kumomba na kutaka na kufanya istighfar kwa wingi na kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu ya kufikiria ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa watu, mbora wa viumbe wote. Hakuna kiumbe zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mbora wa watu, ni anayekamilika kwa sifa zote zilizokuwa nzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sikiliza kwenye hadithi, inni la astaghfirullah fi kulli yawmi, inni la astaghfirullah fi kulli yawmi 70 mara, na katika riwaya 100 mara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora ya watu, muja mwema ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kumsamehe, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu kisha msamehe yaliyotangulia na yatakayokuja. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye tunajua kama ni maasum, hana dhambi yoyote, lakini Mwenyezi Mungu anawaambia wewe yoyote upungufu yoyote kama iko na yeye itakuya yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyasamehe. Lakini kwenye hadithi, katika hadithi anasema mimi kwa siku moja Kwa siku moja nafanya istighfar kila siku. Mtume anatufundisha analeta istighfar mara ngapi? Mara 70. Na ni mtume. Ikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora watu analeta istighfar mara 70 kwa siku, na kwenye riwaya mara 100 kwa siku, mimi na wewe inatakikana tulete kiasi ya wingi gani? Mimi na wewe inatakikana turudi kwa Mwenyezi Mungu na kunyenyekea. Wenda sisi dosie zetu kwa Mwenyezi Mungu ni chafu kabisa, sisi ni binadamu. Lakini ngapi mimi na wewe tunaleta istighfar kwa siku moja? Na wanaulama wanazungumza hii adadi, hizi adadi, hii kusema mara 70, mara 100 ni idadi tu, lakini mafuhumu ya hizi idadi ni kuonesha uwingi, yenye mtume alikuwa akileta nini? Akileta istighfar. Maanake wewe inatakikana kuzidisha istighfar, isipite siku nzima. Ulifanya kosa unajua, hukufanya kosa unajua, lete istighfar na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anafungua milango za khair. Naona wakati yetu inatimia, na Mwenyezi Mungu inshallah siku wiki ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akatupatia uhai na khair na afya, tutaingilia, tutasherehesha Suratul Kafirun inshallah tabaraka wa taala. Tujitahidi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin.